Wakina mama moto moto! Haya, waliokuja na vigelegele vya Samia, wakina mama moto moto! Wazazi, uchungu wa mwana, hasa mwanamke, Mama Samia. Taifa zima tunamuita mama, au sio? Vijana viva, vijana viva! Hamasa oye! Mwalunenge oye! Mwalunenge vipi? Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mneki wetu wa mkoa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu mgombea ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa mkoa, viongozi wote mlioketi kwenye majukwaa mbalimbali, ndugu waheshimiwa madiwani, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, kidumu Chama cha Mapinduzi! Kipekee niseme nimefurahi kuona wana Mbeya mjini mmejitokeza kwa wingi kuja kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi kuja kujionea na kusikiliza mambo na mipango mikubwa ya Mwalunenge, lakini vile vile kuja kusikiliza namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kuendelea kuing'arisha Mbeya yetu. Ndugu zangu, wengi wameshaongea, nisije nikarejea rejea, lakini kubwa, wakina mama mpo? Tuna jambo letu hatuna? Mwanamke ambaye ndiye fahari ya Tanzania. Watanzania wote hata wasio na chama wamekwenda kuendelea kumuita Dr. Samia mama. Hiyo ni fahari ya nchi yetu, ni jambo ambalo limeonyesha tumemtegemea, tunafahamu kazi ya mama kwenye familia, ndiye mlezi na mwangalizi wa kila kitu. Dr. Samia kwa miaka 4 amejitanabaisha mwenyewe, ametufanyia mambo mengi sisi wana Mbeya. Leo hii tunatarajia hapa tuje tupishane kwa nafasi ya kutosha, barabara 4, na mwisho wa siku tutajikuta tumeletewa na mwendo kasi. Mbeya oye! Wakina mama, tunaposema tuna jambo letu, hatujamaanisha wakina baba tumewatenga. Tunawategemeeni sana wakina baba, wakina baba nguruma. Wakina baba, ili jambo ambalo sisi wanawake tumesema tunataka tusimame nalo kidete ni kwa sababu nyinyi ndio waume zetu, lakini nyinyi ni watoto wetu. Kwa hiyo mama akishasimama, tuna hakika tarehe 29 Oktoba kila mama atahakikisha mme wake anaamka anakwenda kupiga kura. Lakini vile vile watoto wako wenye sifa na walijiandikisha, wana vile vichinjio, wanakwenda kupiga kura. Tunahitaji kura za heshima, na tayari tumetangaza Mbeya tunahitaji kura za heshima kwa Dr. Samia, sio tu kura za kutosha, tunahitaji kura za heshima. Tunaposema akina mama tuna jambo letu, tumeweza kujionea hospitali zetu zilivyoboreshwa. Hapo hospitali ya mkoa ukifika sasa hivi unaweza ukadhani huko Muhimbili kule tulikozoea kupatiwa huduma zenye hadhi hiyo, lakini hospitali yetu ya mkoa tumejengewa jengo la kisasa, limewekwa vifaa tiba vya kisasa. Ukiingia kwenye chumba cha upasuaji kiko cha kisasa. Lakini vile vile akina mama tukienda kujifungua, heshima yetu imetuzwa, tumeletewa vitanda vya kujifungulia vizuri na vyumba ni vizuri. Tunakwenda kujifungua tukiwa tumestiriwa, lakini tumeongezewa thamani na heshima ya mwanamke imeendelea kutunzwa. Dr. Samia oye! Ukifika pale hospitali ya rufaa kuna kitengo cha watoto kule juu. Yote hayo ni sisi wanawake ndio ambao tunakuwaga wahanga. Kwa hiyo tuna kila sababu, hatusemi tu kwa sababu ni mwanamke historia imeandikwa kuchukua fomu. Tunasema ni mwanamke mwenye sifa, mwenye uwezo, na sisi sasa tunakwenda kusimama kuhakikisha tunasimamiana, tunahabarishana. Muda ukifika tarehe 29 Oktoba tukatoe kura.
Za heshima, tukampe nguvu Dr. Samia aendelee kuletea maendeleo Mbeya. Mbeya oye!
Oye,
Wakina mama, sisi UWT tunasema tunatiki, tunatiki, tunatiki. Haya, tukisema Dr. Samia tunatiki, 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 kwa maana tunamtaka Dr. Samia pamoja na wabunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini madiwani wa Chama cha Mapinduzi, ili kazi ikaendelee kufanyika nzuri. CCM oye! CCM oye!
oye,
Mimi nasema hivi, Samia hana mbadala jamani. Sio tu kila mwanamke anaweza kukaa kwenye kile kiti. Samia ameonyesha uwezo mkubwa. Tuseme Samia hana mbadala. Samia,
hana mbadala, hana mbadala.
Samia, Samia mitano tena. Samia, Samia. Asanteni. Nina mengi mazuri yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita na mimi nikiwa msaidizi wa rais, lakini kwa sababu ya muda ninaamini mgeni rasmi ametubebea mambo mengine mengi mazuri. Niwatakie usikivu mwema ili tukajiandae tarehe 29 asubuhi na mapema, kura kwa Samia, Mwalunenge na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!